Niaje niaje watu nguyas, karibuni tena kwa hii klasi yetu ya Technology Mtaani. So leo tuko lesson number 6. So kama umeweza kufika mpaka hii lesson hapa, big up yourself. Hii ni job poa. So leo tutalearn another tag inajiita paragraph tag. So paragraph tag, like vile tu unaweza guess, ni tag inakuwezesha kuandika paragraph. So hiyo structure inakuanga simple. Paragraph tag is a simple thing, ni p tag basically. So paragraph tag bado ndio p tag. So p tag inakaa hivi, unafungua alafu unafunga tu hivyo. Alafu kile unataka kuandika unaandika wapi? Unaandika kwa hii space. So story yote unataka kuandika unaandika wapi? Unaandika katikati ya hii tag hivi na hii tag hapa. Like I told you before, hii language ni about tags. Lazima vitu zikuwe ndani ya tag. Kama iko ndani ya tag, haita behave vile unataka. So wacha turudi kwa studio. As you can see, studio yangu sijafungua, lakini kumbuka there's a class niliwafundisha kupin Visual Studio hapa chini, na pia niko na hii inaitwaje hii File Explorer hapa down. So kuna njia mob ya kufikia ile code tulikuwa tunafanya jana. Naweza ingia pia through Explorer. Fungue Explorer, ndio ishafungua. Mimi nakumbuka nilisave vitu zangu kwa documents. So nakam kwa documents, alafu natafuta Rasant, ndio huyo hapa. Alafu ndani ya HTML, hata ndio hii hapa code yangu. So niko na very many options. So naweza click hapo kwanza, ni select, nimeselect tu hiyo mara moja, alafu nakuja hapa kwa open, na hapa kwa open natafuta Visual Studio Code. So itafungua hii code kwa Visual Studio Code, na ndio hii hapa. Juu hapo ndo tulikuwa tumefika last time. Tulifanya H1, tukafanya H2, tukafanya H3, tukafanya H4, tukafanya H5, tukafanya H6. So leo tunataka kufanya paragraph tag. So tutakuja tu kwa hii end of line number 6 hapo. Unaweza press enter maybe kama mara mbili ndio ujipatie pia space. Hakuna haja ya kufinya code. So finya space hivyo, so niko na ka space hapo katikati. Alafu for paragraph tag una type tu p, ndio hiyo hapo inaleta hiyo suggestion, una press enter. So tayari ishatengeneza hizo tags mbili. So hapo tunaweza anza na maybe like are lions the kings of the jungle, kitu kama hiyo, of the jungle. Kizungu imeleta ndio hiyo, alafu tunaweka question mark. So wacha turudi kwa website tuangalie. Unaona hapa inasema bado haija, sorry, hapa inasema bado haija save. Juu nacheki hapa kuna hii 1. Saa zingine mtu ufinya hii 1 unapata imekuletea kitu inakaa hivi. So ukitaka kuitoa tu unafinya tu hiyo 1 tu pale ilikuwa. Okay. Alafu pia kasa hii lazima ni save kazi, si ndio? So hii inamaanisha kila time una make changes lazima ukumbuke kusave. So saa zingine unapata inaanza kuwa inachokesha. So unafanya nini? Unakuja tu kwa file, alafu una click on auto save. Auto save. So hii itakuwa ina save automatically. So mimi nimeselect auto save. So si need kushinda nikirudi pale juu kwa file alafu natafuta save. Sasa hii nimeweka kwa auto save, ina save direct. Okay. So acha tukaangalia vile hii p tag inakaa. So tunakuja hapa kwa hii lion, naweza double click ifungue kwa Chrome, ama tunaweza kuja tena hapa kwa hii dialog box na nichague Chrome hapo, na ndio hii hapa. Acha niipeleke kwa window ingine. So unaona tulifanya H1 hapo, H2, H3, H4, H5, H6, alafu ndio hii hapa hiyo p tag. Unaona? Ya mwisho ndio p tag. So hiyo ndio story ya p tag na hii ndio code ya p tag. Kitu rahisi sana. Hii language si ngumu, so najua hii mtaihack ama namna gani. Kwa hivyo tunaweza patana in the next class, pale tutalearn sasa about ordering, ordered list na unordered list. For now unaweza to like Facebook na pia unaweza to like YouTube under the name Technology Mtaani. Tutapatana in the next class.